Mambo kadhaa ambayo yanaendelea mtandaoni, afu sisi design kama tumegoma kuyaelewa hivi, na tumekuja kwako ili uweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na hayo. Hope unaelewa vizuri issue ya Diamond pamoja na mtoto wake ambaye yeye anamuita ni mtoto wake, lakini sisi tunaona kama ni mkubwa wake katika tasnia, Barnaba, ambaye anaonekana kama anataka kumsupport, na jana wamekuwa na tukio fulani kubwa zaidi katika nini, katika ukumbi wa pale Mlimani City. Bila shaka umelisikia kitu kama hiki.
Ya, nimelisikia kidogo kwa ufupi kidogo, nimelifuatilia mitandaoni.
Okay, unazungumziaje kwanza kabla ya kuweza kudadavua kwa ndani zaidi?
Ni ubepari unaendelea. I can call it ni ukoloni unaendelea.
Yes.
Ya, ukoloni kivipi? Watu wanashindwa kuelewa kwa nini Mondi ameenda kwa Barnaba.
Yes.
Hawaelewi maana halisi ya Mondi ama Diamond mwenyewe kumfuata Barnaba na kujisogeza kuwa karibu na Barnaba.
Yes.
Lengo ni hili:
Yes.
waandishi wakubwa, watengenezaji wazuri wa melody alikuwa ni Rayvanny na Hamo. Sasa baada ya wale kutoka, alianza Hamo akafuata Rayvanny. Hawa wengine waliobaki wakina Mbosso, wakina Zuchu, wakina Lavalava sio wazuri kwenye kuandika miondoko ya Diamond Platnumz.
Yes.
Wao wanaimba nyimbo za kimwambao, nyimbo ambazo Diamond sio favorite song zake.
Yes.
So alikaa na management yake kabla hata ya kuwaza kumtafuta Barnaba. Wakajaribu kuangalia huu msaada wataupata wapi.
Yes.
Wakachunguza, wakaona option ya kwanza ilikuja kwa Kusa.
Kusa, yes.
Kusa. Sasa kwa nini hawakuweza kufanya kazi na Kusa? Hawakuweza kufanya kazi na Kusa kwa sababu Kusa ni mpambanaji na Kusa anataka akiandika nyimbo umtaje.
Yeah.
Kama ulisikia kuna kipindi Kusa alikuwa analalamika, anawaandikia nyimbo namba 1 na namba 2 lakini hawamtaji. Kwa hiyo Kusa anataka akiandika wimbo haki yake ya kutajwa kwamba yeye ndo mwandishi iwepo.
Iwepo pale.
Kwa hiyo ile option ya kwanza wakaipiga chini. Wakasema huyu atatuzalilisha, ataongea kwenye media, ataongea public. Wakatoka hapo, mtu mwingine alikuwepo kwenye listi ni Mario.
Yes.
Lakini wakamuona Mario tayari ni mtu ambaye focus yake ni ya kujipambania mwenyewe na kupambania mziki wake, lakini pia Mario ni mwanamuziki ambaye hana shobo na W, hana shobo.
Yes.
Anapambana, anafanya kazi zake. Wakafikiria, wakaona huyu bana atatuona, atatudharau sana. Option iliyobakia ilikuwa ni Amini au Barnaba.
Yes.
Hao ndo waandishi wazuri. Amini wakaachana naye kwa sababu hafanyi mziki muda mrefu, kwa hiyo kuna vitu fulani hivi anavikosa.
Yes.
Baada ya hapo option ikawa ni Barnaba kwa sababu tayari yupo kwenye industry na bado anaendelea kufanya mziki, ni producer, anaweza kupiga gita, ana uwezo wa kutengeneza melody nzuri, ni mwandishi mzuri.
Yes.
Lakini kilichowavutia kwa Barnaba ni ule upole na unyonge aliokuwa nao Barnaba.
Yes.
Sio mwongeaji, ni ndio ndio ndio, chochote utakachomwambia, hata ukimwambia nikuwekee kisu shingoni utasikia ndio.
Ndio.
Sasa wakaona huyu ni rahisi sana kumburuza, ni rahisi sana kufanya naye kazi. Kwa hiyo tunamshawishi vipi?
Yes.
Wanafanya mambo makubwa kama hayo, kukuandalia albamu nini, miaka 18 kwenye game hii bana.
Ne.
Ukiona nyuki wanatembelea nyumbani kwako, ujue nyumbani kwako kuna maua yanayomfanya yule nyuki, yanamvutia kuja pale kufyonza na kwenda kutengeneza mzinga wa nyuki, hatimaye kupata asali.
Oh. Yes.
Sasa kwa nini nimesema huo msemo? Huu msemo unaambatana na kwamba Wasafi wameonekana wako karibu sana na Barnaba.
Yes.
Barnaba ni mfano wa maua ambayo nyuki huyatembelea kwa ajili ya kufyonza vile vimelea na kwenda kutengeneza asali.
Sehemu nyingine.
Bila vile vimelea vya yale maua, asali haiwezi kupatikana. Sasa Barnaba maandishi yako pale, Barnaba melody nyingi zimejaa kwake. Kwa hiyo yeye ni mfano wa maua. Kwa Hiyo hichi ndio kilichompeleka Simba wenu kwa Barnaba. Na Barnaba maskini ya Mungu hajielewi na hatambui nini kinachoendelea, kwa sababu ukishafika kule utajikuta unaandika, unatengeneza melody, unampa sana kufanyia vitu vyote hivi, umemlipa nini? Wewe mwenyewe nafsi itakusuta. Ukipata melody kali huko studio utapiga simu haraka, njoo usikie melody, njoo usikie melody. Ndo tabia ambayo alikuwa anaifanya kwa kina Rayvanny na kina Hamo. Studio melody kali, atakuja meneja, hii mwachie Mondi apite, hii Mondi, hizi swaga za Mondi kabisa hizi. Si umeelewa?
Yes.
Sasa yule mwenye roho mbaya yule meneja mwenye roho mbaya yule ndo alikuwa anawakandamiza wasanii.
Nani unamsemea?
Unamjua wewe?
Nani? Babtale au?
Wanamuita Mendezi. Kwa hiyo huo ndo mlengwa wa kufanya hivyo vitu. Umeelewa? Kwa nini asifanye uzinduzi kama huu kwa dada yake nani huyu Queen Darleen?
Dareen, yes. Maana ana muda mrefu kwenye game.
Ana muda mrefu kwenye game. Lavalava yule pale anasota. Sawa? Mtu wa kumfanyia haya ilikuwa ni Lavalava kwa sababu ni msanii wake, yupo kwenye lebo yake, anasota, hafanyi vizuri katika game. Tulitarajia nguvu yote iliyowekwa kwa Barnaba iwekwe kwa Lavalava. Maskini ya Mungu, kijana watu wamemsusa, wamemfanya kama msukule, wamemfanya kama sanamu la michelini, kama kinyago kilichochongwa. Wao wanazunguka, wanarudi, wanakiangalia, wanapita, wanaondoka. Sisemi sio ni vibaya kumfanyia haya Barnaba. Ni vizuri kama unafanya kwa malengo mazuri, lakini mlengo wake ni wa unyonyaji.
Okay, unatuambia Lavalava amefanyiwa kama msukule vile, ametulia tu pale, hamna kitu kingine ambacho anafanyiwa zaidi ya watu wengine. Lakini hatuoni kama uvivu wa Lavalava mwenyewe ndio ambao unasababisha ashindwe kufanyiwa mambo makubwa, kwa sababu hatuoni kama Lavalava anajishughulisha kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi katika muziki ukilinganisha na watu wengine. Hauoni kama ikawa ni sababu hiyo?
Uvivu gani? Zuchu sio mvivu, anafanywa mangapi?
Zuchu yuko vizuri, anatoa nyimbo mara nyingi back to back tofauti na Lavalava.
Swala sio uzuri wala back to back. Swala ni promotion inayowekwa kwa Zuchu na inayowekwa kwa Lavalava. Wewe unaona ziko sawa? Yaani zile promotion na nguvu inayowekwa kwa Lavalava na Zuchu ni sawa? Zuchu amemkuta Lavalava. Lini umeona Lavalava akatafutiwa hata kolabo ya msanii wa Nigeria? Tuko hapa mimi na wewe tunazungumza. Unajua umekutana na mtu wa fact. Yaani mimi daima natakaga twende kwa fact. Mimi napiga fact. Lini umeona Lavalava yuko muda mrefu pale ametafutiwa kolabo hata ya msanii wa Kenya tu? Nigeria tunaenda mbali, hata Kenya tu.
Lakini tumeona mambo mengi yanatokea kwa Zuchu ambayo wewe unazungumzia hapo. Ukitaka tumkompea Zuchu pamoja na Lavalava naona kama tutakuwa tunakosea. Zuchu ni mwanamke yule na mara kadhaa ameripotiwa kama ni mtu ambaye anatoka na Diamond Platnumz. Huwezi kuona kama lazima afuatie kwanza upande wa pili kwanza mtu ambaye anatoka naye alafu mwanaume ajipambanie kama yeye. Ndicho ambacho kinafanyika kwa Lavalava.
Unapokuja kwenye swala la kazi, swala la kwamba huyu ni mwanamke huyu ni mwanaume halipo.
Yes.
Unatakiwa uweke usawa kwa sababu wote ni wafanyakazi wako. Si unanielewa?
Yeah.
Na hilo ndio tatizo la kuleta mapenzi kwenye kazi. Tatizo lake ndio hilo. Si unanielewa?
Hapo nakuelewa.
Wasanii wengine wamebaki wanadorola, nguvu kubwa sana imeenda kwa Zuchu. Hilo swala tumeliona tangu Rayvanny yuko pale. Nguvu ya promotion kwa Rayvanny ilikuwa ndogo.
Naenda
Inaenda kwa Zuchu. Kuna kipindi Rayvanny katoka kuchukua tuzo, sijui katoka kufanya show MTV, katoka muda ule ndio ulikuwa kufanya promotion ya nguvu kwa Rayvanny kwa sababu tayari amefanya mambo makubwa ya kuitangaza nchi. Ameingia kwenye chat za Billboard, amepata milioni 100 streaming, kaweka rekodi Afrika Mashariki, hakuna mwanamuziki aliyofanya hivyo. Kaenda kuzunguka tua na Maluma, karudi. Tulitarajia pale sasa huyu Diamond sasa aweke nguvu kubwa ya promotion kwa Rayvanny kwa sababu tayari taa ya kijani imeshawaka, wasanii wakubwa kutoka mataifa makubwa yanayokubalika kimziki wameshamkubali Rayvanny na wamempokea, na Rayvanny anafanya mambo makubwa ya kidunia, anaenda kuperform kwenye matamasha makubwa ya kidunia. Tulitarajia sasa baada ya Rayvanny kurudi promotion iwe kubwa, wampe support, waposti sana, wafanye fujo, lakini kimya.
Okay, sawa. Na endelea katika ishu ya Lavalava.
Na compare na Rayvanny. Hauoni kama Rayvanny alivyokuwa WCB alikuwa ni mtu ambaye anajipambanua sana, mtu anafanya vitu vinavyoonekana tofauti na Lavalava. So kwa sasa hivi tukisema Lavalava kwamba anashindwa kupewa promo, narudi pale pale, ni kama uzembe wake tu, maana kuna watu walikuwepo pale wakina Harmonize wamefanya vitu vikubwa, tumeona wakina Rayvanny wamefanya vitu vikubwa kama ambavyo unamzungumzia sasa hivi Rayvanny hapa. Huoni kama Lavalava anafanya uzembe tu?
Ndio maana nakwambia hivi, sawa, hata Zuchu ana makubwa gani anayoyafanya? Hakuna mazito anayoyafanya. Ni promotion kubwa iliyowekwa kwake. Hiyo promotion ikiwekwa kwa Lavalava, naye Lavalava atakuwa mkubwa kama alivyokuwa Zuchu. Shida ni promotion kwa Lavalava ni hafifu na imekufa. Si unaelewa? Wanatakiwa waweke promotion kubwa kwa Lavalava. Umemfanyia mambo makubwa Barnaba is very good, ni idea nzuri, lakini una msanii wako yuko chini ya lebo yako, umemsusa, umemtelekeza.
Okay, sawa. Sawa. Nataka tuendelee hapo kwa upande wa Rayvanny hapo, tuachane na Lavalava kwanza. Nataka tuje katika upande wa Rayvanny. Tumesikia sio muda kwamba kulikuwa kuna bifu fulani ambalo linaendelea na kati ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny.